Refresh.
And on to the next one we get IBRA Nation kwenye Refresh pia, na kitu ambacho tumezungumza na IBRA Nation ni kwamba IBRA Nation ni msanii mkali sana ambaye una uwezo mkubwa sana wa kuimba kwenye ngoma na audio zako nyingi huwaga ni kali kinoma noma, lakini unakuwa unatuangusha kwenye upande wa video. Inaonekana video zako zinakuwa hazina quality ile ambayo inakuwa inahitajika compared to audio yako inavyokuwa. Tatizo linakuwa ni kitu gani, na what plans do you have kuweza kubadilisha hii kitu?
Issue kubwa hapo ni mpunga kama tunavyojua. Unajua hao ambao tunaona wanafanya video kubwa ni watu ambao wana usimamizi mkubwa vile vile. Ni watu ambao wana watu makini ambao wamewazunguka wanawasaidia. Lakini IBRA Nation kama IBRA Nation, kila kitu ambacho mnakiona nafanya mimi kama mimi. Nina team tu washikaji zangu wawili watatu ambao tunasaidiana majukumu, wewe nenda huku, wewe nenda huku, wewe fanya hichi, wewe fanya hichi, lakini kila kitu nafanya mwenyewe. So mimi niki present video yote mbele ya macho ya watazamaji, wasifikirie kwamba siwezi kufanya video kali. Naweza kufanya video kali, lakini natoa kwa sababu kwa muda huo sijafanikiwa kufanya video kali. Siwezi nikakaa mwaka mzima bila kutoa wimbo kwa sababu sijapata video kali. No way. Mimi naamini na kipaji kikubwa, watu wanahitaji kusikiliza muziki. Alafu unajua haya masuala ya video yamekuja siku hizi tu. Video ni kitu cha baadaye sana. Kitu cha kuzingatia ni audio, audio iwe kali. Quality material inaanzia kwenye audio, na maana audio yako ikiwa kali, hata director pia unampa urahisi wa kufanya video kali. Kwa hiyo mimi huwa naamini sana kwenye audio, then video mambo yanavyozidi kukaa fresh, tena tutafanya video kali, ila watu wasikize muziki mzuri, kwa sababu muziki unaanzia kwenye audio, video inakuja baadaye.
Na mwaka jana kwenye Wasafi Festival 2018, wewe ni miongoni mwa msanii ambaye ulipata nafasi ya kuweza kuperform kwenye mikoa kadhaa, na we wanna know ni mileage gani ambayo imekupatia as an artist kwenye career yako.
Kwanza nilivyotoka tu Mtwara ziliita sana simu mikoani, simu za shows. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba iliniongezea kitu kwenye career yangu, kwa sababu unajua baadhi ya watu waga hawaamini sana mpaka wakuone umefanya kitu fulani. Kwa hiyo Wasafi Festival ilinipa uwanja huo wa kuonyesha kwamba naweza jinsi gani nikatamba kwenye stage, unajua zile. Watu walikuwa hawajawahi kuniona nikiperform na dancers, unajua waliona pale Wasafi. Kwa hiyo watu wengi sana walivutiwa na ile show na nilipokea simu nyingi sana, na mpaka leo napata michongo mingi sana ya show kwa sababu ile show ya Wasafi Festival. So na appreciate sana hiyo kitu.
Na ngoma yako mpya ambayo umeachia unazungumzia kuhusiana na kumtambulisha mpenzi wako kwenu kwa wazazi wako. Labda tufahamu in reality, wewe kama wewe ni wanawake wangapi ambao tayari umeshawapeleka kwa mama?
Mmoja tu nitatambulisha ngapi? Of course mimi namheshimu sana mamangu, siwezi nikampekea kila mwanamke pale. Kwa hiyo mwanamke ambaye na nimehisi kabisa huyu ndo sahihi, ana heshima, anaweza kakopi na mamangu kwa sababu ashakopi na mimi, ndio maana nimeenda kumtambulisha home.
Refresh.